Karibu sana mwanafamilia wa Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Jonas na ni asubuhi nyingine na kufahamisha habari ambazo zinakuwa zimeandikwa kwenye magazeti yetu. Leo ni siku ya Jumamosi, siku ya gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo Jumamosi. Zimeandikwa taarifa nyingi ambazo kimsingi unapaswa kuzifahamu. Lakini kama kawaida pia tunakuwa na msamiati kila siku na nikufahamishe msamiati wa leo sasa. Neno la leo ni neno kigumi. Kigumi maana yake ni mfuko mdogo unaotengenezwa kwa ukili, unaitwa kigumi. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana, nianze na gazeti la HabariLeo kwenye ukurasa wa mbele kubwa imeandikwa ni Magufuli asema Benki ya Dunia haitotuacha. Imeridhia kutoa dola za Marekani milioni 300 kwa Tanzania kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa kuongeza ubora wa elimu. Imeandikwa hivyo katika ukurasa wa mbele leo kwenye gazeti la HabariLeo. TAKUKURU ya mnasa meya wa Iringa kwa rushwa, na Newala Tandahimba mbioni kubangua korosho wenyewe. Imeandikwa hivyo pia. Serikali yatoa bilioni 83 kuendesha shule. Habari hizi kwa ufupi nimekufahamisha vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo. Lakini pia ndani ya gazeti hili leo kuna jarida la Nyota linapatikana ndani na habari katika picha kama ambavyo inaonekana ni Rais John Magufuli akiagana na mkuu na makamu wa rais wa Benki ya Dunia kwa kanda ya Afrika Hafez Ghanem baada ya mazungumzo yao Ikulu jijini Dar es Salaam. Ni habari katika picha kama ambavyo inaonekana leo kwenye gazeti hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Upande wa michezo, Majaliwa aitakia heri Taifa Stars, lakini pia Azam yawafuata Simba Yanga, na Manji akwama Yanga, lakini pia Lulu awaandikia Watanzania ujumbe mzito. Ni katika kurasa za michezo leo kuna vichwa vya namna hiyo vya habari ambavyo vinapatikana. Upande wa gazeti la Daily News kwenye ukurasa wa mbele, habari kubwa ni ya Benki ya Dunia yaimwagia Tanzania msaada wa zaidi ya bilioni 600 kuboresha elimu. Lakini pia hatimaye wakulima wa korosho waanza kupokea malipo yao, na polisi Mwanza wafanikiwa kuwaua majambazi 7 katika operesheni maalum. Katika ukurasa wa mbele vichwa vya habari leo kwenye gazeti la Daily News leo siku ya Jumamosi. Upande wa michezo, waziri mkuu aitaka nchi iombee Taifa Stars ifudhu AFCON, habari ambayo pia tumetazama upande wa gazeti la HabariLeo. Lakini pia imeandikwa na huku sakata la Manji lazidi kushika kasi, kamati za shindwa kuwafikiana. Na kilichojiri kuhusiana na Manji, basi gazeti la Daily News kwenye ukurasa wa michezo limeandika taarifa hiyo. Zinaandikwa taarifa nyingi sana kwenye magazeti haya. Pia kunakuwa na makala mbalimbali zinaandikwa na kunakuwa na safu pia leo zinapatikana, pamoja na picha safi zinazopigwa na wapiga picha makini zinakuwepo kwenye magazeti haya. Mimi naitwa Brown Jonas na nimekufahamisha tu vichwa vya habari kwa siku ya leo. Asante sana, usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali tunazokuwekea, na nikutakie siku njema.